Ukawa unaona kifo kwamba mwaka 2024 humalizi,
Yaani mpaka kumfikia mama mkwe, ina maana nilikuwa nimeshaandaa watoto wangu, nikamwambia nikifa muende kwa mama yenu mkubwa. Yaani nikamwambia binti yangu usiwahi kuolewa, uangalie kwanza wadogo zako.
asiwahi kuolewa.
Na mama yake mkubwa nikamwambia siku nikifa chukua hawa watoto ambao baba wao alishafariki, ila huyu ambaye ana baba yake mwachie baba.
Ukawa umetoa kabisa na usia 2020 ngapi hiyo? Na 24, kwamba huyoni 2020 ngapi? 25. Haleluya.
Nimekuja kujua kwamba bado ninatamani kuishi siku baba anatuita hapa mbele wanaotamani kufa, lakini
Nilionyeshwa kwamba kuna watu wanajua kwamba mwaka huu hawatovuka.
hawataumaliza. Ndio
Kwa hiyo ukaja mbele ukaombewa.
nikaja mbele. Ndo baada ya kuombewa nikaenda nyumbani, yani ile hali ilinipotea, hata sikujui imepoteaje mpaka leo hii mimi naishi.
Kwa hiyo ikapotea ile hali tena kutamani kufa ikaondoka.
Yani iliondoka, maana nilikuwa nikitembea njiani, yani nikitaka kuvuka tu lami naona kama vile nagongwa, yani naogopa hata kuvuka, yani nikaa naogopa.
Ndio.
Lakini toka wakati huo niombee, sikuona hiyo hali ya kuwahi kuogopa tena.
Ongeza makofi tena kwa Yesu. Ongeza tena katika jina la nani? La Yesu Kristo, sema amen. Kwa hiyo sasa hivi umeingia 2000 na ngapi? Umeingia 2020 na ngapi? 25. Ukiwa mzima.
Baba, kusema ukweli, kwanza nina furaha sana kwa sababu ni mambo mengi, yani mwaka wa kicheko nimeuona hata kabla sijafika katikati ya mwaka.
Unafurahi sana. Haleluya. Ameliona cheko. Haleluya. Hata kabla mwaka hujafika, hujaanza kuchanganya. Hebu ongeza tena makofi kwa ajili ya hilo. Mungu akubariki sana, nenda na uzima wako na adui asipate nafasi.
Lakini